Naam, Abu Huraira Githua, siku nyingi. Naam, karibu sana.
Napongeza kipindi.
Naam, shukran sana.
Alafu mimi naomba
Ndio.
hii neno HGM, Holy Ghost Mission,
Ndio, Holy Ghost Mission.
ni nani mwanzilishi? Manake hii ukiangalia vile mashule mengi ilikuwa inaandikwa HGM,
Ndio.
sijui kama ni hizo mapepo walituletea ama namna gani. Sasa naomba ufafanuzi hapo kidogo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abubakar Githua anasema anataka maelezo kuhusiana na chimbuko la Holy Ghost na Holy Ghost hiyo ni nini, kwa sababu tunaona kuna taasisi nyingi ambazo zinahusishwa na neno hilo. IQRA FM, hapa tunapata simu nyingine. IQRA FM, halo.
Halo.
Halo, karibu sana. Ni nani unapiga ukiwa wapi?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana.
Asante sana, mimi John Wajiga Farm.
Naam, John, karibu sana. Maoni yako ni yapi?
Napongeza kipindi.
Ndio.
Tunazidi kujifunza mengi,
Ndio.
hasa last week tulijifunza
Ndio.
kuhusu Quran,
Ndio.
tena leo tumejifunza kuhusu Bible.
Ndio.
Tena leo nimefurahi sana, nimejifunza mengi kabisa. Alafu nashukuru Mungu,
Ndio.
nawaombea tu mshikilie hapo hapo na Mungu awajalie kila la heri
Amin.
na mzidi tu kutufunza, kwa sababu sasa ndio tunazidi kutoka kwenye giza tukielekea kwenye nuru.
Naam, naam, naam.
Inshallah.
Shukran sana.
Na mimi sasa nataka nitabadilisha tu jina tu hivi karibuni,
Inshallah, inshallah.
Inshallah.
Ndio.
nitaondoa jina Jose
Ndio.
niitwe Rashid.
Abdul Rashid sawa.
Ameshajiandaa.
Sasa nimeamua kabisa, manake nimeshajua kumbe tu nimeishi bila kufahamu,
Nakusubiri. Ndio. Kweli kabisa.
lakini kwa leo sasa ndo nimepata ufahamu kabisa kabisa.
Ndio.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mungu anijalie tu ifike siku tu hata mimi niingie msikitini
Amin, amin. Amin.
na nijiunge na Waislamu wenzangu, manake mimi Waislamu ndo marafiki zangu na nawapenda sana
Pia sisi tunakupenda zaidi.
na kabisa, na napenda IQRA FM. Mimi ni shabiki.
Shukran sana. Mungu akubariki, Mungu akujalie.
Amin.
Amin, amin, amin. Huyo amekuwa John hapo na maoni yake umemsikia ustadh. Ndio huyo anasema jina tayari ameshaliandaa yote kwa ajili yako kwa maelezo unayotoa.
Tumesikia. Mashallah. Mungu.
Amesema yani leo ndo ile snow cap yani.
Mashallah. Nimepata vizuri.
Ndio umeigongea vizuri.
Mashallah.
IQRA FM, halo.
Ni mzee Abdi tena nimerudi mimi mahali mimi nilizaliwa pande ya Moyale huko, alafu tunapakana na Ethiopia.
Ndio, ndio.
Ethiopia ni yani mataifa watu wengi sana kuliko Kenya. Dhehebu ni mbili tu, Catholic na Orthodox, hakuna ingine.
Ndio.
Ni kweli kabisa. Sasa hapa Kenya wewe unaona sijui ni ngapi, huyu nakuja na yake, huyu nakuja na yake, na ni kweli vile Sheikh alikuwa anasoma Catholic na Orthodox, hapo ndio sasa ndio matatizo iko kweli kabisa.
Ndio.
Kwa hivyo mashehe wetu, Allah ajalie nyenye nuru wa Mwenyezi Mungu uwe juu yenu insha Allah dunia wal
Amin. Amin.
Amin, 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 amin.
akhirah.
Shukran sana mzee Abdi kwa hayo maoni yako. Naam, nadhani sasa mnaweza kunitumia ujumbe tuwapishe mashekhe wetu wapate fursa ya kujibu maswali ambayo mmekuwa mkiuliza, lakini usihofu kama una swali lolote, nambari ni zile zile 07274444 54 0738648881. IQRA FM, halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu, ni nani unapiga ukiwa wapi?
Ni Salim Mkunga kutoka Athi River, Mombasa Road.
Naam, karibu sana Salim.
Kwanza naomba wafafanue dibaji ya hiyo Bible, kwa kuwa dibaji yenyewe inaweza pia patia watu masomo mingi, kwa sababu ya ile walijieleza baada ya kukaa hiyo vikao yao, ndio wakaandika, ndio watu waelewe kwa nini wakaweka dibaji na Kama iko ukweli ama hakuna ukweli.
Ndio. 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 Ndio.
Inshallah.
Aha, shukran sana Salim, nadhani swali lako limeweza kupatikana, umeipata dibaji ya Biblia. Naam, zikiwa ni 28 dakika zimekatika baada ya saa 3, ndo waruhusu mashekhe wetu ndani ya studio waweze kujibu maswali yetu, lakini kabla ya hayo tupate simu nyingine moja hapa ndani. IQRAFM, halo.
Halo, IQRAFM.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni Lukman hapa.
Naam, Lukman, karibu sana.
Sawa, mimi ninge kwa kipindi na mihemko yangu na nina andiko moja kwenye Biblia hapa,
Ndio. Ndio.
Wakorintho wa kwanza 1:25.
Ndio, Wakorintho wa kwanza 1:25.
Shekhe nadhani ana kalamu kaandika.
Ameandika.
Inasema kwa sababu upumbavu wa Mungu, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Ndio.
Sasa hapa kuna kitu mimi nataka shekhe apambanue, kwa sababu mimi nashangaa hiki kitabu akisema cha Mungu, mimi nataka atupambanulie na aingie kwa Qur'ani pia tuwekee wazi. Hivi je, Mwenyezi Mungu ana upumbavu? Hivi je, Mwenyezi Mungu ana udhaifu?
Ndio.
Sijui kama nimefahamika maswali yangu.
Umefahamika vizuri sana.
Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini pia kabla niondoke, napongeza kipindi.
Ndio, ndio, ndio.
Kipindi kimeingia kwa mtindo wake, kwa mpigo. Walai, chakula cha mwili ni chapati, maharagwe na nyama na kadhalika, lakini chakula cha moyo ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Watu wasilishe chakula kibaya cha roho. Sasa ndio kipatikane chakula kizuri. Naona masheka wamejiandaa. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapa anadondoka hewani ni Lukman kama mhenga. Anasema chakula cha nafsi ni neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndampisha nadhani Sheikh wetu Ali Gitonga, Sheikh wetu Abbas Athman, muweze kushughulikia masuala ya maswali haya, manake huu ndio wajibu.
Naam.
Sababu kuu ya kuwa hapa ni kwa sababu ya maswali haya.
Naam.
Naam, tukianza kwako Sheikh Abbas Athman.
Sasa kwanza naona kuna maswali kadhaa, mimi nimetoa mada, nitachukua moja kisha Ali sasa nitampisha pia azungumze.
Ndio. Ndio.
Maana sasa utakuwa na kazi hapa.
Ndio. Naam.
Nachukua ile ya mwanzo kabisa ambaye Bwana alisema, kwa sababu niliona kidogo ilikuwa inahitaji ufafanuzi. Kwanza nafurahia, unajua ukiwa ni mtu wa research ni mambo mzuri sana, na kila mtu anapiga research.
Kweli kabisa.
Naweza ukapiga research ukapata mambo ambayo mimi sijapata, na ndio vizuri.
Ndio.
So naona kidogo mpiga research na ameingia alikoingia na kusema ile Torati ya Musa, fikiri imeandikwa mahali, ilipatikana mahali.